Okay, leo tena tuko hapa tukiendelea kuangazia kile ambacho kinaendelea katika mataifa yale ya Mashariki ya Kati. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kuna mzozo mkubwa ambao unaendelea sasa hivi kati ya taifa la Iran pamoja na Israel wakiungana na Marekani. Mzozo mkubwa ambao sasa hivi umeshaanza kutoa taswira nyingine kabisa kwa baadhi ya mataifa na viongozi mbalimbali wa mataifa hayo wakiendelea kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika mataifa hayo matatu, na image ambayo ipo sasa hivi inaonekana kwamba ni vita ambayo inaweza kuchukua muda mrefu kuendelea pasipo kufika mwafaka kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Na leo hapa tunaye mchambuzi wa masuala hayo, ataweza kutupitisha katika yote ambayo yanaendelea sasa hivi katika vita hiyo ambayo inaendelea kushika hatamu huko nchini Iran pamoja na Israeli bila kuwasahau Marekani. Tunaye ndugu yetu hapa. Habari yako kaka?
Niko salama, sijui za kwako.
Mungu ni mwema bana, karibu sana.
Mm, asante sana.
Bila shaka wewe ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana kile ambacho kinaendelea sasa hivi kule Irani pamoja na Israel bila kusahau nchi ya Marekani, na kumekuwa na mambo kadha wa kadha ambayo viongozi mbalimbali wa mataifa wanaendelea kuzungumza hili. Tumemwona masaa machache yaliyopita waziri mkuu wa Hispania naye ameweza kutamka jambo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika machafuko hayo. Kwa upande wake yeye amesema kwamba wao wanatambua kwamba serikali zote duniani zipo kwa ajili ya kutatua shida za wananchi wake, kutatua masuluhisho ya matatizo mbalimbali katika maisha ya wananchi wake. Sasa kinachotazamiwa na Marekani pamoja na Israeli kuhusiana na taifa ama uongozi wa taifa la Irani, wao wanachoshutumu ni kwamba uongozi ambao uko kwenye madaraka ama ambao ulikuwepo kwenye madaraka unashutumiwa kwamba ni uongozi wa kidikteta, na ndio maana wametia nguvu pale kuhakikisha kwamba uongozi huo unaondoka. Je, kwa upande wako mtazamo wa waziri wa Hispania Pedro Sanchez kwamba nchi zote duniani, yeye anasema kwamba wanatambua ni kama uongozi ambao unakuwepo kwenye madaraka ni kwa ajili ya kusaidia wananchi. Je, hichi ambacho anakizungumza Marekani pamoja na Israeli kuhusiana na utawala wa Irani, kwa mtazamo wako una mawazo yapi?
Kusema ya kwamba unaondoka, naweza nikasema bado kuna safari ndefu, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mapana zaidi, uongozi ni ule ule, anaweza akafa Khamenei, lakini pia uongozi unaweza usiondoke, bado ideology, fikra, lakini pia roho yenyewe ya Khamenei bado ikaendelea kudumu, kwa sababu tulimuona Rais Ibrahim aliyefariki, rais wa Iran, ambapo alikuwa kwenye mpaka kati ya Azerbaijan na Iran akapata ajali, nafikiri kwa mwaka jana, lakini bado serikali iliendelea pia kufanya shughuli zake kama kawaida, licha ya kwamba alifariki rais ambaye pia alikuwepo rais wa Iran Ibrahim, lakini bado shughuli ziliendelea kawaida na fikra zake bado ziliendelea kudumu kama kawaida.
Mm,
Lakini pia Khamenei na imani viongozi ambao bado pia wapo ni wale wale ambao pia walifanya mapinduzi mnamo mwaka 1978 kuelekea 79. Kwa hiyo sitarajii vitu vikubwa sana kwa sababu kama yalifanyika mapinduzi kwa wakati huo na zile fikra bado zikaendelea kudumu na hakuwepo Khamenei, amekuja tu hivi karibuni, lakini bado uongozi ni ule ule na mfumo ni ule ule, kwa sababu moja kwa moja ukisema ya kwamba utabadilika, wanahitaji kwanza labda waondoe watu wote wale ambao walikuwa na zile fikra za mapinduzi yale ya Kiislamu ambayo yalifanyika miaka ile ya 79, ndio labda unaweza ukasema moja kwa moja sasa tunakwenda kuondoa uongozi mzima, lakini kusema ya kwamba tunakwenda kuondoa bado ni mapema sana, ni mapema mno kuzungumza ya kwamba tunakwenda kuondoa uongozi huo, kwa Kwa sababu kweli ukijaribu kuangalia baadhi ya wananchi baadhi wamekuwa na fikra ambazo wao wanazo, lakini pia pamekuwepo pia na kitu kama vile kutaka kuondoa ule uongozi moja kwa moja. Lakini unaporejea nyuma ni kwamba Ali Khamenei ni kwamba ni mtu ambaye pia amekuwa akiwajali wananchi wake. Siwezi nikasema ni dikteta moja kwa moja, kwa sababu kwanza kabisa Iran kwa mwaka 2024 25 zaidi ya misikiti 5,000 ilifungwa na wale watu kwa asilimia kubwa walikuwa Wakristo, na Ukristo ulikuwa unakuwa sana kwa kasi kwa mwaka jana na mwaka juzi, tokea mwaka 2022 23 tumeona namna ambavyo ulikuwa, lakini pia Ali Khamenei hajawahi zungumza wala hajawahi waataki Wakristo ndani ya Iran. Ni kwamba alikuwa miongoni mwa watu ambao pia alikuwa akitafuta zile sikukuu za Christmas na sikukuu nyingine, alikuwa akienda kushiriki nao katika sikukuu zile. Kwa hiyo watu wakisema ya kwamba alikuwa dikteta bado hiyo haileti maana, licha ya kwamba ni taifa la Kiislamu ambalo limekuwa likiongozwa kwa misingi ya Kiislamu toka miaka ya 79 mpaka hapa hivi leo, lakini bado pia linaendelea kuongozwa. Lakini naweza nikasema msemo ukweli, Ali Khamenei ni mtu ambaye pia alisimama pia kwa dini pia ya Kristo ya Kikristo. Hakuwahi kuonyesha kwamba ana chuki kwenye huo upande moja kwa moja kwamba anawachukia, alishafanya labda akawapiga Wakristo, haijawahi tokea katika nchi yake. Amekuwa mtu ambaye pia ni mtu wa amani, amekuwa akisimama kwenye huo upande, lakini pia kusema ya kwamba wanakwenda kuondoa uongozi, huo ni uongo, kwa sababu kwa asilimia kubwa mapato ya serikali na hata pia uchumi wa serikali, naweza nikasema kwa asilimia karibia 50 mpaka asilimia 70 uongozi husika umekuwa ukifanya kama vile kuwekeza zaidi nguvu kubwa kwenye upande wa silaha na namna ambavyo pia wanaweza wakajilinda wao kama wao, lakini pia wamejiandaa kwa muda mrefu hasa kuhusiana na swala la kivita, na ndio maana wana kiburi cha kusema bado tuna uwezo wa kupigana vita kwa muda mrefu, kwa sababu ni kweli wamekuwa wakijiandaa kwa muda mrefu kuhusiana na vita, na ndio maana pia hapa katikati pamekuwepo na maandamano na mambo mengine kama hayo, kwa sababu serikali si kana kwamba haina fedha au ni serikali maskini. Hapana, nguvu kubwa walikuwa wameiwekeza hapo, nguvu kubwa wamekuwa wakiwekeza sana kwenye silaha, na hawajaanza leo kuwekeza nguvu yao kubwa sana kwenye silaha. Ni tokea jadi, tokea mwanzo kabisa kuundwa kwa taifa, tokea Babeli mpaka Uajemi. Ni mambo mengi ambayo kiukweli ukirudi nyuma kwenye historia, yani wako hivyo, yani ni kitu ambacho kipo kwenye damu.
Sawa, tumekuwa tukiwaona raia wa Irani kwa siku hizi tatu mfululizo wamekuwa wakikusanyikana barabarani kwa ajili ya kushinikiza kwamba Wamarekani pamoja na Mwisraeli waache kuisumbua nchi yao.
Mm, mm, mm.
Hii ni taswira ambayo inaonyesha kwamba raia wapo pamoja na uongozi ambao ulikuwa kwenye madaraka. Lakini ukija kutazama sasa, waziri wa vita kutoka Marekani muda mfupi uliopita baada ya kufanya mashambulizi ametoa taarifa ya kwamba viongozi waandamizi wa Irani wameweza kuuawa. Baraza la kuwachagua pia viongozi wakuu nao wameweza kuuawa, hata wale ambao walikuwa wanaleta nguvu katika uongozi nao inasemekana kwamba wameuawa. Hii inatoa taswira gani katika taifa la Irani kuelekea sasa kuikomboa nchi yao kutoka kwenye hichi ambacho kinaendelea sasa hivi?
Kusema kuikomboa pia ni ngumu kwa sababu hawa pia wakati wanashambulia walikuwa wamejiandaa na walikuwa wanajua nini ambacho kinaenda kutokea.
Mm, ndio.
Kwa hiyo hii vita bado tutaona mkwaruzano mkubwa sana ambao utaendelea. Nafikiri unaweza ukafika hadi miezi kama mmoja au miwili mbeleni, kwa sababu unapozungumzia Marekani kama Marekani, tukumbuke ya kwamba Donald Trump kuna mambo ambayo amefanya mengi
Mm.
tokea aingie kwenye uongozi wake, lakini pia tukumbuke ya kwamba kwa sasa hivi mataifa ambayo pia ni jirani ya Iran kati ya Afghanistan na Pakistan pia wako katika mashambulizi na wanapigana mpaka sasa hivi.
Mhm.
Kwa hiyo ule pia ni unaweza nikasema mmojawapo anaweza akatumika vibaya hasa kumwataki Iran au namna ya kuweza kuachilia mwanya na hata pia viongozi wa ardhi au na majeshi ya upande wa Marekani wakaingia kwa urahisi eneo la Iran. Kwa hiyo naweza nikasema ya kwamba Bado vita ina mambo mengi hii na bado tutaendelea kuona mengi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi Saudia amesema kwamba amedungua ndege kadhaa za Iran ambazo kwa katika anga yake, hasa ambazo ni drone, ndege ambazo hazina rubani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo bado tutashuhudia yakionekana moja kwa moja, kwa sababu Uturuki yenyewe pia ni miongoni mwa taifa ambalo pia limedungua, lakini pia lipo ndani ya nchi zile za Umoja wa NATO. Sasa kama wapo ndani ya NATO ni ngumu kidogo, kwa sababu Uturuki amekuwa mtu ambaye anaingia katika nchi za Kiarabu, wakati mwingine pia anaweza akajitoa, anaweza akaingia upande wa pili, lakini pia wakati mwingine ni mtu ambaye haeleweki pia Uturuki, na Uturuki haiko mbali pia na Iran. Lakini pia Uturuki yeye mwenyewe amesema yuko tayari kuhakikisha kwamba anawapatanisha. Sasa ukisema unaenda kuwapatanisha pia kitu kidogo itakuwa ni ngumu, kwa sababu Uturuki kama Uturuki pia yeye mwenyewe kwa mfumo wa uongozi wake, lakini pia background yake ni mtu ambaye kidogo amekuwa anatafuna kote kote, naweza nikasema hivyo kwa sababu tukirejea nyuma ametafuna Syria, ametafuna Wakurdi na eneo ile ambalo na Washia, lakini pia sivyo, yaani kuna vitu vingi ambavyo hizi nchi ambazo zimezunguka Iran wao wana mfumo wao kama wao wa maisha. Una siku zote Waarabu hawajaiaminika ile moja kwa moja, na hiki ambacho pia kinachoendelea pia kwa wao wananchi wake pia inaweza ikafika mahali pia miongoni mmoja wapo pia naye pia akawa mtu ambaye ataungana na Marekani ili kuhakikisha kwamba anakwenda kusitisha vita katika upande wa pili, lakini pia bado ni ngumu vita kusema inaenda kuisha moja kwa moja, kwa sababu ni jeshi ambalo, jeshi la Iran ni jeshi ambalo pia kuna namna limepikwa, lakini pia kuna namna pia wamewapika watoto wao, kuna namna pia wamewapika watu wao, wanatakiwa watu wao watrain kivipi, wakae kivipi. Kwa hiyo kuondoa ile ideology ya uongozi mzima bado itachukua muda mrefu sana, itachukua muda.
Sawa. Kwa mtazamo huo sasa, hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa sababu Donald Trump tulianza kumuona ama kusikia ya kwamba yale mataifa ambayo yapo karibu na Irani alianza kuomba kwamba kila taifa liweze kushirikiana na yeye kuweza kuipiga Irani ili kuweza kufanikisha yeye mipango yake ambaye ameipangilia kuelekea pale nchini Irani. Na baadhi ya mataifa tumeyaona sasa yametoka hadharani na kuweza kukataa ama kupinga kile ambacho yeye alikihitaji kuweza kuungana naye kumpiga Irani. Kwa mfano Uingereza. Uingereza nao waliweza kusimama kidete na kuzungumza ya kwamba hawako upande wa Marekani, kuonesha kwamba wanao wanaweka nguvu yao kumpiga Irani. Lakini vile vile tumeweza kumwona pia waziri mkuu wa Hispania na yeye ameweza kukana waziwazi ya kwamba wao hawawezi kushirikiana na taifa la Marekani kwa sababu hiki ambacho anakifanya Marekani ni jambo ambalo ni baya kwa dunia, lakini pia ni kinyume na maslahi. Marekani inaonekana ni kwamba yeye kama yeye kuna maslahi ambayo anahitaji kutoka Irani. Sasa haya mataifa ambayo yanaendelea kuonesha kwamba hayamuungi mkono Marekani, inawezekana hichi kitendo kikasababisha hii vita kuwa ni vita ya dunia, ama inaweza ikasababisha hii vita ikachukua maeneo makubwa zaidi hapa duniani na kusababisha pengine kuleteleza vita ya tatu ya dunia.
Na unapozungumza nchi za Ulaya kwa sasa, nchi za Ulaya kwa sasa hazina kitu ndugu yangu. Kwa hiyo usizungumzie sana nchi za Ulaya wala usije ukaziamini sana, kwa sababu ni kama vile nguvu ilishaama muda mrefu. Ulaya ni kama naweza nikasema ni kama tu watoto ambao sasa hivi wanaburuzwa, wakiamua kupelekwa huku nao wanakwenda hivi, wakienda huku, yani kama bendera fuata upepo. Hawana tena ile nguvu ambayo walikuwa nayo mwanzo. Kwa sasa naweza nikasema ni makapi yamebaki au ni majanti ambayo walikuwepo, lakini kwa sasa hawana hiyo nguvu tena. Kwa hiyo ni kwamba tu watazungumza, lakini itaishia pembeni, kwa sababu tukijaribu kuangalia pia hata mgogoro tu wa mashariki, eneo hili la Kongo, pale kuna Mfaransa. Mfaransa amekula muda mrefu, lakini pia kwa sasa baada ya vita kuchachamaa, vile vita ambavyo vinachachamaa ni kwa sababu Mfaransa amefeli kwenye kila mahali, na ndio maana ukaona ile vita. Sasa ile vita ni kwamba inakwenda kumuondoa Mfaransa kwa muda ambaye amekaa kwa muda mrefu, na ndio maana akaja kuamua kutumia hatua za M23 na kuamua kuitumia Rwanda, ikawa kama vile amefanikiwa kwa kiwango fulani, ila kwa sasa bado Yaani kwa sasa hivi ndo kabisa hali ni mbaya, naweza nikasema hivyo kwa sababu tayari saini kadhaa zimeshasainiwa kwa sababu ya upande wa Marekani kuchukua madini ya cobalt na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema moja kwa moja unapozungumzia nchi za Ulaya kwa sasa hivi, hata ukizungumza we sikiliza, afu yatokee huko. Watu ambao sasa hivi wana control dunia ni Donald Trump, lakini pia ni Urusi na China. Hao ndio watu ambao wanaweza wakasimama wakazungumza. Miongoni mwa mtu ambaye pia alikuwa na nguvu nyingine ni Iran, lakini Iran ndio huyu sasa ambaye pia anapambana kwa sababu alikuwa ameshaanza kuwa na nguvu, lakini sasa anakwenda kuangushwa kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao pia walikuwa wameshaanza kucontrol eneo la Mashariki ya Kati. Kwa hiyo eneo la Mashariki ya Kati kwa sasa ni kwamba yule ambaye alionekana mkubwa sasa anakwenda kuangushwa, na hiyo ndio maana kubwa ya hii vita, ili naye asiweze kusimama. Kwa hiyo kidogo itakuwa ngumu. Watu ambao wanatakiwa sasa wabaki, na Donald Trump anajua vizuri, na ndio maana hii vita kidogo kufikia kwenye ukomo itakuwa ngumu, na ndio maana unaona vita kati ya Ukraine na Urusi haishi kwa sababu Marekani yuko upande wa Urusi.
Sawa. Sasa nakuuliza swali la mwisho hapa, ndugu mchambuzi. Kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi sasa katika mataifa haya ya Mashariki ya Kati, na in fact ni kwamba haya mataifa ndiyo ambayo yana donate energy kwa asilimia kubwa sana kwa dunia yote. Means kwamba ni kwa mataifa yote yanategemea nchi za Mashariki ya Kati kupata mafuta. Je, hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kama kitachukua muda mrefu kisiweze kufikia mwisho, inaweza kuathiri katika mataifa mengi, mabara pamoja na dunia kwa ujumla?
Itaathiri, na kikubwa zaidi kinachotakiwa hapo ni kwenda kuathiri ulimwengu, ili ukifika wakati aweze kudominate namna gani ambavyo pia anaweza akarudisha ile nguvu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba kama watamwangusha Mwirani, na maana kwa wao ndio watakwenda kudominate namna ambavyo mafuta yatakuwa yanaenda katika soko la dunia. Tuone ya kwamba tayari eneo la mafuta, eneo la Venezuela. Venezuela ni miongoni mwa mataifa ambayo pia yana uwezo mkubwa sana wa uzalishaji mafuta na nani rasilimali kubwa sana ya mafuta duniani. Unapozungumzia nchi kama Iran, baada ya kina Iran wapo kina Venezuela. Kina Venezuela leo hii wameanguka, kina Nicolas Maduro, na hiki ndicho kikubwa ambacho kina lengo, na ndio maana baada ya Nicolas Maduro ni Iran ambaye pia ana mafuta. Kwa hiyo sasa hivi ni kwenda kudominate mafuta ya Iran, kwa maana kwa hakisha dominate mafuta ya Iran kwa asilimia kubwa tayari ameshaiweza dunia, kwa sababu eneo lingine ambalo linategemewa sana kwa mafuta ni eneo la Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati kama hataweza pia kwenda kudominate yale mafuta, huone ya kwamba tayari ameshaishika dunia kwa asilimia mpaka 90 mpaka 100.
Sawa. Hicho tumekuletea kwa ufupi tu kwa siku hii hapa ya leo, kulingana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye vita ambayo inawakumba wa Iran pamoja na Israeli bila kusahau Marekani. Cha kukusihi tu mtazamaji wetu ni kuendelea kufuatilia chaneli yetu kwa ajili ya kuendelea kupata updates ya kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata hili. Ndugu yangu, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Amna.